Ya njia zako. Najua kuna watu wanachomoka asubuhi tu, hata kujibariki hawajibariki. Ndio unaenda unakutana na mikosi. Badala ya kuamuka ukaseme hii siku najiachilia mikononi mwako, ninaachilia nikakutane na baraka. Ulisema kwamba utatulinda tunapoondoka na tunapoingia, na utatubariki. Uanze kujibariki na ubariki ile siku, na kila mikosi ambayo imetumwa katika hiyo siku ifunge. Kama ni roho ya wizi, roho za maasira, roho zote kisirani kazini, ufunge hizo roho katika jina la Yesu Kristo. Na utaona hiyo siku ukibarikiwa, ukiinuliwa, utaona hiyo siku ikiwa na amani. Lakini kwa sababu wewe unachomoka tu, mawazo yako iko kazini, iko kwa pesa. Hiyo siku unakutana na mikosi, maana nao wamejipanga. Atukuzwe Yesu. Walipolala adui akakuja akapanda vitu, walipoamka wakapata magugu. Hivyo ndio watu unachomoka, wao wamekuja wamepanda. Ndio unakutana na visirani kazini, unapatana na visirani. Ukienda kazini kwa biashara zako, hata unapata vitu zimewekwa kwa duka yako nje hapo, unakutana na visirani. Maana hauko au ile mamlaka uko nayo haukuitumia kufunga kila nguvu za giza. Wengine unachomoka unaenda safari, wakati ambao accident inaenda kwa ukali, unaanza kuitana Yesu. Na wengine mnaitana wakati ambao imeshatendeka. Too late, umevunjika mguu, umeenda hospitali 1 month ama 2 months. Na hiyo ungefunga kabla hujaondoka katika safari, kwenda safari. Atukuzwe Yesu. Wamekutega, wanajua kwamba wanavunja hiyo mguu, ndio ukae hospitali 3 months na hakuna pesa unatengeneza, ni pesa zitaenda. Hao ni wachawi. You have the power and authority kufunga kila roho ya ajali, kufunga kila mitego ya kila aina. Atukuzwe Yesu. Hata wengine wa mama, mzee anapoondoka, maana labda yeye ndio breadwinner, muweke mbele za Mungu. Hiyo siku uitakaze, awe na amani kule, na anaporudi awe na amani, maana umepatiwa mamlaka. Lakini wewe unaona tu wacha aende, hakikuja ni kisirani, ama akikuja unapata kwamba anakuja anakuambia nimefutwa kazi. Saa hizo ndio naanza kuongea na ndimi zote. Hakuna saa hizo ndimi is fake. Atukuzwe Yesu. Najua kuna ndimi hazina roho, maana zinaombwa na hasira, zinaombwa na nini? Sasa nani yule alimfuta? Sio ule hata manager alimfuta, alifuta ulimwengu wa kiroho. Atukuzwe Yesu. Saa hizo ndio unaanza hata unapigia mapasta sijui wangapi. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Au kutumia yale mamlaka ambayo uko nayo. Anapoondoka aende kazi, mfunike na damu ya Yesu, chukua mamlaka juu ya kila mikosi na mitego ya kila aina. Kazi yako anaenda kufanya iwe na amani. Hata biashara unapofanya, aja safiri kule, achilia amani, achilia roho zote zinainuka za wizi, za mikosi mibaya. Atukuzwe Yesu. Si baada kuondoka, mamlaka ambayo tumepatiwa ni ya kukemea kila kisirani ya shetani, kila mipango ya shetani. Yesu akasema pray and do not give up. Tuwe katika maombi, tukiwa katika maombi, ile mamlaka ambayo tuko nayo ndio tunaitumia, ile authority ambayo tuko nayo ndio tunaitumia kufunga kazi ya shetani. Shetani yako kazi 24/7. Is the spirit. Na roho haichokangi, anafanya mashambulizi usiku na mchana tu ya maisha yetu. Na sisi lazima tutumie yale mamlaka, tuone kwamba hizi maroho hazina uwezo juu ya maisha yetu. Yesu akasema ombeni msije mkaingia katika majaribu. Ile mamlaka ambayo nimewapatia itumie kufunga hiyo majaribu. Atukuzwe Yesu. Lakini Wakristo tunapata kwamba hatuelewi. Wakati imehappen ndio tunataka kukimbia huku na huku, lakini it is too late. Atukuzwe Yesu. Kitambo kuja urekebishe, mambo imeshaharibika.
Uko na uwezo, na hii miujiza na ishara itaandamana na wale wanaoamini. Ukiwa na mamlaka na uamini Mungu, hakuna chochote ambaye kitakayezuia wewe kubarikiwa. Ishara na miujiza zitaandamana na wewe. Wewe utaitwa mbarikiwa unapoondoka, unapoingia. Anga yako imebarikiwa, imebarikiwa. Atukuzwe Yesu. Luka 10:19. Some.
Kitabu cha Luka 10 mstari wa 19. Na hamu nimewapeni uwezo wa kukanyaga nyoka na inge,
Nimewapatia uwezo wa kukanyaga nyoka na inge,
na uwezo juu ya nguvu zote za yule adui.
na uwezo juu ya nguvu zote za yule adui. Adui ni nani? Shetani. Inge na nyoka. Umepatiwa mamlaka juu ya adui. Unatumiaga hiyo mamlaka. Naongea na mtu ambaye ameokoka. Atukuzwe Yesu. Unatumia hiyo mamlaka. Maana mamlaka tumepatiwa. Wacha kulia Mungu alienda wapi? Mungu ako. Hajafungiwa mahali. Hako. Na amesupply all what you need in your life. Silaha zote ameachilia. Unaposoma katika 2 Corinthians chapter 3, chapter 10 verse 3. Hiyo mamlaka unaona hapo Paulo anasema ngawa tunaishi katika ulimwengu huu, hatuenendi kama vile wa ulimwengu wanayenenda, wala hatupigani vita kama ulimwengu wanayepigana. Tumepatiwa silaha za kipekee. Atukuzwe Yesu. Za kipekee zilizo na uwezo katika ulimwengu wa kiroho, hata kuangusha ngome na kuteka nyara kila mawazo inayejiinua kinyume cha elimu ya Mungu. Ni nani huyo? Wewe umepatiwa. Atukuzwe Yesu. Sio mwingine, wewe umepatiwa hizo silaha. Na hizo silaha ni ya kufanya kazi gani? Hiyo mamlaka amesema nimekupatia mamlaka juu ya yule adui. Atukuzwe Yesu. Ili adui asiwe na uwezo juu ya maisha. Asiwe na uwezo juu ya maisha. Akiwa na uwezo, unaona madhara anayeleta katika maisha. Mashambulizi atakayofanya katika maisha. Lakini wewe umepatiwa uwezo ya kufanya mashambulizi juu ya adui na kumzima. Asikuzoee. Maana kuna wengine mapepo imezoea. Ikuja tu ni kuingia mpaka kama kwao. Atukuzwe Yesu. Na umeokoka. Ikitaka kufanya chochote lazima itafanya tu. Ha? Wewe unashinda mapepo inaingia tu inafanya. Ha? Ni kama mtu atoke no, haumjui. Anakuja tu ameingia nyumba yako, ndio huyo jikoni, ndio huyo bedroom, kila mahali. Anaenda anachukua maji, anaweka anakunywa. Naingia jikoni, ndio huyo anakapika kachai, ndio huyo anapita pita. Na hizo mapepo unajua ni roho ambazo hazionekani, na hivyo ndio zinafanya. Kama ni kasufuria unapata kamegongwa ama glasi chini. Kamegongwa. Kama ni TV inaguswa tu kidogo. Oh, enda. Atukuzwe Yesu. Maana kule zinatawala, zinaingia, zinafanya fujo, zinatoka. Sasa zinawakosanisha nyinyi wenyewe. Inaachilia sumu alafu inatoka, inaenda kuangalia movie. Vile mnapigana wenyewe. Bwana asifiwe. Hizo maroho, maana usioni umezipatia nafasi wewe, ile mamlaka ambayo uko nao na silaha. Uko na silaha ambayo Mungu amekupatia. Au usitumii. Hakuna siku ambayo umechekea ile nyumba yako ukuta. Mahali unaishi umeweka moto, umemiliki, umesema hapa. Ile Mamlaka ambayo nimepatiwa hapa ni mahali pa Mungu. Hii nyumba sio ya shetani, hii nyumba ni ya Mungu. Nimeikabidhi Mungu. Bwana asifiwe. Sio wanakuja tu wanaingia. Hata wewe unagongwa na stula ama kitanda inakugonga tu unaanguka tu. Tena unaamuka. Unasema Jesus. Tukuze Yesu. Najua ukipatia shetani nafasi atakufanyisha vitu ambavyo hujaiona. Eh? Nyumba yako itafanyishwa vituko, mikosi baada ya mikosi. Mpaka upata hata pesa zinaenda kwenda. Mnapigana, wewe ndio mwizi, wewe ndio mwizi. Na ni mapepo tu zimekuja, zimetawala ile nyumba. Atukuzwe Yesu. Kwa hivyo kama Mkristo, Luka 10:19 imesema tumepatiwa mamlaka juu ya inge na nyoka na juu ya adui. Atukuzwe Yesu. Ili adui awe chini ya miguu yetu, asiwe na uwezo juu yetu. Sisi ndio tuko na uwezo, tukemee, tunene, wasiwe na uwezo. Ndio unaweza sema there's no weapon formed against you which shall prosper, and every weapon you shall condemn it, and that is the heritage of the servant of God. Bwana asifiwe. Wakati ambao unaelewa ni nini, wewe ni nani, na wewe lazima ujielewe, maana ulipookoka